Ilikuwa iko imetabiriwa ya kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto. Amen. Kuna unabii sahihi na zile vitu unafanyanga nione, na kuna unabii nikisema wa kusema naona ukinunua gari, naona ukioleka. Sasa nikisema naona ukioleka, sijasema Yesu alionekana kabla hajazaliwa. Ndio unaona kwamba Wakristo ambao wameokoka na si wa dini tu, maanake dini wanaadhimisha hii siku vizuri sana kulingana na sheria dini. Ya muhimu ni kwamba ujue ya kwamba hata kama Yesu hakuzaliwa Desemba, tunasherehekea Yesu huyu tu mmoja. Amen. Katika Luka 1:26 32. Hapo hapo summary tu kusoma kidogo niseme ya kwamba ati mnamo mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa kwa Maria. Nataka usome hapo uangalie. Sasa mwezi wa sita ndio ujue Christmas. Nilikuwa naambia watu wa Thursday walitafuta siku ya kufi, siku ambayo inafaa iwekwe yenye kila mtu anaweza kuwa anapatikana. Yaani walitafuta mwisho wa mwaka, lakini 2025 sio siku yenye Yesu alizaliwa, lakini waliweka hiyo tarehe ili tuadhimishe tu. Amen. Anasema mnamo mwezi wa sita malaika kabla akaambia nani?
Mnamo mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya,
Sasa ukisoma maandiko utakuwa mwerevu sana. Ati akatumwa aende mwezi wa sita, aende afanye nini?
kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi.
Ehe. Ati huyu msichana alikuwa amechumbiwa, karibu anamleka. Amen. Alikuwa amechumbiwa.
Malaika akamwendea akamwambia, "Salamu, ewe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yuko nawe."
Akamwambia nini? Yes. Ehe.
Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza, maneno haya yanamaanisha nini?
Yes. Yes. Yes.
Malaika akamwambia, "Usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema.
Ehe. Ehe. Ehe.
Utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu."
Sasa vile tu alifika Gabriel akaongea maneno ya mambo ya mimba, tayari mimba zilikuwa inaingia kwa huyo Maria. Wewe unasherehekea kitu hujui. Sasa nataka uangalie hapa, mwezi wa sita mtu akishika mimba anafaa azae mwezi wa ngapi? Halo, bwana. Sasa wazungu si Waafrika, tunasherehekea tu Yesu. Ndio unaona hii Krismasi hata Waislamu wanaisherehekea. Amen. Ni kubwa kuliko ile yao. Amen. Enda Isili utaangalia vile watu wananunua manguo. Hata wao wenyewe wanakuwa wanasherehekea hii siku yetu ya Kristo. Kubwa sana, kubwa sana kuliko mpaka ile yao. Na watu ambao pia wajaokoka ndio siku yao ya kusherehekea Krismasi. Yapata nyota yake ya Yesu. Herode alitaka kuua hiyo nyota, lakini nyota ikaepa, ikawangojea na huko mbele. Najua hii mwaka kuna watu wamewinda hiyo nyota yako, nyota ya uokovu, nyota ya mafanikio, lakini bado hawakuweza kuishika. Iko hapa leo, na hiyo nyota ambaye Mungu amekupatia inaenda kuingia 2024 ikiangaza, ikiwa imemulika kabisa, ikiwa iko na blessings teletele. Ile nyota ambayo ilikuwa inataka kuuawa hii mwaka inaenda kwenda kuonekana ile pande ingine ya mwaka 24 ikiwa imenawiri na inaangaza na inakuongoza kukufikisha katika destiny yako, in the name of Jesus. Hallelujah. Itamalizwa. Amen. So don't worry. Ambie mwenzako wacha wasiwasi, mwambie tu wacha wasiwasi. Wacha stress. Amen. Inamaanisha mwezi wa tatu wanafaa sana. Ni ukumbusho tunafanya. Inamaanisha hivi, kama wewe ni mtu mkubwa vile mimi niko hivi, nikifanya birthday yangu na narudika mtoi. Nikifanya birthday yangu, birthday si kuna vitu sisi hatufanyingi hata.
Ati nitarudi kama mtoi ikuwe happy birthday. So unakuwa tu mtu mkubwa. Lakini una behave kama mtoi, si ndivyo? Si ni kweli? So una behave kama mtoi. Wakumwagiwe maji, maji inamaanisha nini mtu akimwagiwa? Amen. Yesu Kristo ndio mwenye hii Christmas, sio wewe. Wewe ni mshabiki. Nataka kufundisha uende pale nje. Enda ushare na mtu. Vile tumeambiwa asubuhi hapa. Share na mtu. Usiwe wokovu yako iangaze. Wewe mama hapo, chapo ni kitu common sana. Amen. Chapo ni common sana. Tukitaka kujua umesherehekea katika kitabu cha Matthew 2:1 12 mpaka mstari wa 12 tunaweza soma hivyo. Amen. Tembea tu polepole, kaa mahali. Amen. Soma Mathayo.
Mathayo 2:1 inasema.
Inasemaje?
Yesu alizaliwa mjini Bethlehem, mkoani Yudea, wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu.
Punde tu alipozaliwa, wataalamu wa nyota walijua aje? Alipozaliwa, wataalamu wa nyota walifanya nini?
Walifika Yerusalemu, wakauliza, "Yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu."
Sasa hii nyota ndio hiyo. Ati punde tu alipozaliwa, nyota ilionekana. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajua nyota yako iko juu. Kuna watu wanajua wewe ni tajiri. Kama hata unajiona maskini, kuna watu wanajua wewe ni mtu wa nguvu sana. Kuna watu wanajua uko na kipawa. Anasema ya kwamba alipozaliwa tu, wataalamu wa nyota walijua, waliona hiyo nyota. Kuna watu wameona nyota yako. Yesu alipozaliwa, nyota yake ilionekana. Najua kuna nyota yako, kuna watu wanaionanga, wanaona nyota ya ndoa, wanaona nyota ya kubarikiwa, lakini kuna wataalamu. Kwa hivyo nasema hapa wataalamu ni watu ambao wamesomea, ni watu ambao wanachunguzanga. Kuna watu wanachunguza vile utakaa kesho. Kuna watu wanachunguza hiyo nyota yako iko wapi, lakini leo nimekuja kutangaza hiyo nyota bado itaangaza. Hakuna mtu ataiua hiyo nyota ya kubarikiwa, itaangaza, itaangaza, itaangaza. Hawataua hiyo nyota, wachawi hawataua hiyo nyota, wanadamu hawataua hiyo nyota. Bible inasema ya kwamba na Yesu alipozaliwa tu, nyota ilionekana. Nyota yako ionekane katika ndoa yako. Nyota yako ionekane katika ministry. Nyota yako ionekane katika biashara. Yule ambaye anaitwa Herode akaenda pale. Imagine wakati wameingia tu kwa compound ya Herode, nyota ilipotea, haikuangazia. Nasema ya kwamba yoyote atakayeenda kwa mganga kukamata nyota yako, asione hiyo nyota yako, atakutafuta asikuone. Yoyote ambaye ataenda kwa mganga kwa ajili ya masomo yako, akutafute kwa hiyo skrini asikuone. Yoyote ambaye ataenda kwa mganga kutafuta wewe ukufe, ninatangaza kwa jina la Yesu, 2024 itakuwa mwaka ya kuangaza. Mwaka ambaye utakuwa ni mwaka wa wewe kubarikiwa, mwaka wa kumtumikia Bwana, mwaka wako wa kuoleka, mwaka wako wa kupata kazi, sio mwaka wa kung'ang'ana. 2024 itakuwa mwaka yako ya kuangaza nyota.
Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika.
Ati kuna watu wanafaidika. Kuna watu wakiona unanawiri wanafaidika. Kuna watu wakiona uko na kazi wanakereka kereka. Kuna watu wakiona unaendelea vizuri, umevaa vizuri, hata wakati wa msimu wa Krismasi, kama uko na nguo, vaa hiyo nguo. Kuna watu wakikuona wanasikia wivu. Ati kuna watu wakiona ukiwa umeoleka, wanasikia kukerekeka. Lakini kwa sababu nyota yako imepatwana na Mungu, hakuna mtu atazima hiyo nyota. Hakuna mtu atakata hiyo nyota.
Yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja Makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akawauliza, Kristu atazaliwa wapi?
Kristo hata, hebu kaa chini. Ati mtoto huyu anaitwa Yesu amestua mfalme. Amestua mfalme. Na hawa wataalamu walipofika sasa walikosea kuingia kwa huyu. Manake huyu ndio hataki kusikia ati kuna mtu mwingine atainuliwa. Ati kuna mtu ako mahali hataki kusikia ati wewe umeinuliwa. Ati kuna mtu ako mahali hataki kusikia ati unapata kazi. Ati kuna mtu ako mahali hataki kusikia ati uko na mchumba. Akisikia uko na mchumba, anaenda kwa wataalamu, anaenda kwa Herode. Herode ni muuaji, anataka kuua hiyo nyota. Hiyo nyota ya kuoleka haitauawa kwa jina la Yesu nakutabiria. Ukitoka hapa bado utaangaza. Sherehe ikiisha utakuwa unaangaza, hautaisha, hautamalizwa kwa hii sherehe. Mtu anaweza sikia wivu, lakini hata wasikie wivu, hata wajimeze na wembe, lazima hiyo nyota iangaze, hiyo iangaze. Ule Mungu ambaye amekufikisha leo atakufikisha hii mwaka. Imebaki wiki moja tu, wiki moja tu umalize mwaka, na hiyo nyota yako itaangaza, hiyo nyota itaangaza. Kigogoro mahali huko, mahali pale matopeni utaangaza, hawatakuvunja moyo. Umekuwa kwa wokovu mwaka mzima, ni nini umepata? Nakwambia nyota yako bado itakuwa inaangaza. Mungu aishie milele hatakubali izimwe hiyo nyota. Bado nasema kwamba akawaita, yaani mtoto mdogo Yesu Kristo amezaliwa na mfalme akitetemeka, akaita makuhani, akaita wazee, wanaanza kujadiliana kwa ajili ya Yesu. Kuna watu wanajadiliana sasa kwa sababu ya wewe, vile watakumaliza, lakini mimi nimekuja kukanusha yoyote ambaye anapanga kukumaliza, yoyote ambaye anapanga ufilisike, tunamkeushia hiyo maneno anapanga. Yoyote ambaye anasema nendeni alafu mrudi mniambie vile yuko, hana nia mzuri. Haleluya! Hiyo ndio nyota tunaiongeleanga. Nyota inaweza ikauawa, nyota inaweza ikaondolewa, lakini ile yenye Mungu ameweka ndani mwako, mimi natangaza ya kwamba hakuna mtu ataweza kuiondoa hiyo nyota ya ndoa, hakuna mtu ataiondoa hiyo nyota ya kubarikiwa kuwa tajiri, hakuna mtu ataondoa. Hata kama watakuona leo hauna, lakini hiyo nyota ikianza kuangaza, unajua nyota inakuwa imejificha tu, ikianza kuangaza kila mtu anaona. Ikianza kuangaza kila mtu ataona, ataona huyo kijana vile anabarikiwa. Yesu Herode, na Mungu alijua hiyo njama, na unajua ni Yesu bado huyo. Aka mtoto ni kadogo, hakawezi kujitetea, lakini kako na mama hapa ambaye ni Maria na baba mlezi ambaye ni nani? Yusufu. Ati wakati alikuwa amelala hiyo the same same day wa mama Yusuf ameshamuona, na maana chochote ambacho unaongea Mungu anakuwa amesikia. Ati Yusufu akaambiwa, toa huyu mtoto hapa, maana yake anataka kuuawa. Hiyo place ambayo umepangiwa utauawa, Mungu atakuhamisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali wanakuonanga ukipitia, hautapitia tena hapo. Hiyo siku wameweka hiyo mtego, Mungu atakubadilisha njia, atakubadilishia njia. Wakitega kwa mlango yako mtego, utachelewa kuamuka, mwingine akuja apitie hapo. Bible inasema hivi ya kwamba Yusufu akaambiwa, toa mtoto hapa, enda umfiche. Nyota lazima ifichwe, nyota inafichwangwa mpaka ianze kuangaza ionekane. Kuna wakati wa kuficha nyota na kuna wakati nyota kuonekana. Leo nataka hiyo nyota uko nayo ifichwe tu kwanza, hiyo nyota ifichwe tu tena. Ikifika 2024 tuone ile Mungu atafanya. Utakuwa unaona huyu ni ule pastor, ni ule unamuona, ni ule. Nyota ikianza kuangaza hakuna mtu anaweza zima hiyo nyota. Bwana asifiwe sana. Mami, Mungu akisema nyota yako iangaze, hata waende kwa waganga wangapi, Mungu anakuanga amesimama na wewe. Na leo natamka leo, nyota ambaye Mungu amekupatia itaangaza 2024. Tunaifika leo kwa jina la Yesu. Wale maadui zetu hawataua, hawataua hiyo nyota. Ati wamepanga wataua, hawataua. Wamepanga kuongea vibaya. Yaani, unajua nyota, tunapoenda kusherehekea Christmas, kuna wakati wa kuficha nyota na kuna wakati wa nyota kuangaza.